Ya,
Mbona kama hujachangamka hivi?
mimi nimechanga.
Au umenywea kidogo na maneno ya mpinzani?
Hapana, hapana, hapana. Najiamini sana sisi.
Nasema nakutamani.
Yule unajua no.
Muda wote nakupiga.
Yaani mimi nasemaga kule kwetu Ngerengere kule sisi hapa Wakwere. Si Wakwere watu wa Chalinze ndio rais wa kwanza kutoka.
Kwani watu wa wapi?
Jakaya Mrisho Kikwete. Mfikishie salamu. Mlezi Kanyelai mwana. Mlezi Kanyelai mwana. Yaani maana yake baba kamia mtoto. Ushai kuona? Siku zote Mwarabu alali kitanda. Mwarabu analalia mkeka. Na mwenye hela yoyote siku zote yani alali kitanda. Si umeelewa vizuri?
Yeye analalia nini sasa?
Analalia naniliu. Nini hizi makapeti haya mazulia mwenye hela siku zote. Kwa hiyo Yanga kama Yanga hapa ndo safari yao imeishia hapa. Yaani sioni safari yao ndio imeishia hapa.
Safari yao imeishia hapa.
Yaani sioni.
Waone wakitinga makundi.
Yaani sioni kabisa yani.
Wewe huombi dua zozote nzuri kwa mpinzani wako.
Yaani siku zote adui yako muombe njaa. Yaani siku zote adui yako muombe njaa. Yeah, yani kwa mimi kama shabiki wa Simba, mimi Yanga kwa kifupi yani siwezi kumwombea mema. Au sio bwana? Kutokana kwanza moja wanajifanya wao wana timu bora. Alafu angalia katika mazingira hakuna mchezaji ambaye walionunua mwaka huu.
Hamna mchezaji walomsajili mzuri.
Hamna mchezaji waliomnunua waliotoa hela hayupo.
Wao wamefanyaje?
Yaani wale wachezaji wote wamemaliza mikataba yao. Yaani kama sasa, yani siku zote mchezaji mzuri aweza kutoka kwenye timu yake kule akaja huku alafu eti akacheza mpira. Kitu kama hicho hakiwezekani. Mchezaji ananunuliwa. Si mwaka huu tumenunua wachezaji. Tumemnunulia Okra, tumemnunulia Okwa, tumemnunua Fili na wote Fili huyo
Ofiri huyo. Jenerali.
jemedari.
Mzee wa salute.
Kwa hiyo kama mimi yani ninachokiongea mimi kama mshabiki wa Simba nina kila hali. Nina kila hali na ninajiamini. Ushaelewa sister yangu? Yani mimi ninajiamini. Juma Mgunda, yani kama Juma Mgunda amefanya vizuri mechi 7 Fili ana goli 8. Ana goli 8. Kwa hiyo sitegemei kama Yanga mwaka atachukua ubingwa.
Nani zimefika?
Ana goli 8. Yeah, kwenye ligi ana 3, kimataifa ana 5. Ana 8.
Kwenye ligi ana 4 kama hiyo.
Kwenye ligi ana 4, kwenye kimataifa ana 4.
4.
Ana goli 8. Kwa hiyo mimi kama mimi mwaka jana nimeshindwa kuchukua ubingwa kutokana na nilikuwa sina forward wa kufikisha goli 15.
Ila msimu huu naamini zitafika.
Ana goli 8 Generali Fili. Kwa hiyo mimi lazima nichukue ubingwa mwaka huu.
Bingwa anachukua.
Lazima nichukue ubingwa.
Vipi Di Agosto akija nyumbani kwa Mkapa toki?
Di Agosto mimi kama Di Agosto ninachowaomba tu wasije tu.
Wasisafiri kuja Tanzania kwa hiyo.
Wasije.
Yaani wasi.
Hawatoki. Hakuna timu imekuja hapa ikashinda kwa Simba Sports.
Ah bana walikujaga jua nini unajua.
Haipo.
Kujaga jua.
Ile Jwaneng ilikuwa issue tu ya kumfukuza kocha. Kwa sababu yule kocha na Simba aliingia katika mazingira magumu, afu kama Simba kwa mfano yule kipindi kile timu yetu ilikuwa ilishafanya vibaya. Kwa hiyo katika mazingira yule lazima aondoke ili mradi sisi tuchukue kocha mwingi, kocha mkuu. Kwa hiyo viongozi yani kama viongozi wakafanya katika mazingira mradi sisi tufungwe ili yule kocha aondoke.
Unaamini Di Agosto anakaa kwa Mkapa?
Kama hajatoka National atatoka Di Agosto. Yaani wewe au labda nikuulize wewe sasa, wewe ukiweka hela wewe umwekee Di Agosto, wewe utakubali?
Mimi siweke mtu yoyote la sibeti mpira na matokeo ya kizushi.
Sasa wewe mwambie mshabiki wote wa Yanga aje hapa, mimi naweka milioni.
Ya kusikia yule jamaa.
Mwambie mshabiki wa Yanga yoyote kama yupo maeneo haya, mimi naweka milioni. Simba akitoka mimi nampa milioni.
Simba akitoka kutingatia mama.
Simba akifungwa na Di Agosto taifa, mimi nampa yeye milioni.
Bana shabiki wa Yanga, hebu njoo umsikilize ya jirani yako hapa shabiki wa Simba alichokuwa anakizungumza, usikie ahadi aliyoiweka hapa. Hebu rudia tu.
Kama Simba atafungwa na Di Agosto, mimi nampa huyu milioni 1.
Bana.
Ila na yeye tu yani ahidi anaweka nini?
Anataka stress za maisha huyo. Milioni 1 kwanza ataipata wapi sasa hivi?
Anataka stress. Anasema Simba lazima imkungute Di Agosto na anaingia makundi Simba.
Di Agosto bwana, Simba kumpiga Di Agosto. Kwanza Simba inaonyesha kwanza timu ndogo. Di Agosto kama Di Agosto nikikumbuka mimi kwa timu ambayo ni ya Tanzania iliyocheza nayo na Mungu kantilia 6, Simba kashinda 3. Inamaanisha timu ndogo sana Di Agosto. Kwa sababu na Simba na wenyewe ni wadogo, wamekutana wadogo kwa wadogo sababu 3-1. Kama na Mungu akajipigia 6, Simba wewe unaenda kushinda 3-1. Kwa hiyo kama yule Di Agosto anacheza na Yanga, si anaweza kala 9.
Shukrani bana, tuendelee na tambo zake.
Mimi nimemsikia, mimi namkumbusha tu afisa habari wa Yanga amesemaje Ali Kamwe wakati National huyo National anakuja hapa Al Hilal alisemaje?
Umesikia tukizungumza?
Alisema oh, Al Hilal sasa hivi ni timu ndogo, ni timu ndogo, na kumbe yani yeye hajui kuwa Al Hilal mwaka huu wamesajili wachezaji karibuni 5, na kila mchezaji ambao waliowasajili wote walikuwa wanacheza katika vilabu vyao, au sio bwana? Kwa hiyo wakati Ali Kamwe anaongea alikuwa hajui mpira. Sema tu Ali Kamwe alichukua tu, alitaka advantage mashabiki wa Yanga, sababu mashabiki wa Yanga siku zote ni watu ambao yani wanafuata upepo. Aliwaongea, aliwateka, akaaminisha watu kuwa Al Hilal ni timu ndogo. Kilitokea nini pale?
Bana, umeshakata tiketi ya kwenda kushuhudia mchezo huu?
Mapema, si Jumapili?
Mapema, yani sijawahi kukosa kwanza Simba Sports.
Ye kukosa.
Yaani sijawahi kukosa. Yaani hii timu mimi nimerisishwa na baba yangu. Yaani babangu mimi mzee Mkono ndo amerithisha hii timu Simba Sports.
Wacha bana.
Hakuna mtu asonijua Rogers Mkono, kuanzia Manzese, Kariakoo, Kimara na kwingineko. Yaani hakuna asonijua. Mimi hapa ndo Simba Sports. Mimi mpaka watoto wangu wote Simba.
Mwarithisha na wewe.
Ya nimewalisisha. Au labda nikuoneshe. Subiri hapa nikuoneshe.
Vipi, mna uhakika kwamba uwanja mnakwenda kuujaza kwa wingi katika mechi hiyo?
Katika swala la kujaa kwangu mimi hakuna doubt kwa sababu sisi ndo wa kwanza kujaza uwanja. Yaani mimi katika swala yani mimi labda uniambie tu yani vitu mimi sasa hivi naanza kuchukua finali klabu bingwa barani Afrika. Mimi sasa hivi siwazi sijui eti kuchukua kujaza uwanja, siwazi eti kucheza robo. Mimi kote nishavuka. Mimi sasa hivi nawaza nusu kucheza finali. Nusu finali.
Msimu huu unaiona hiyo nafasi ya Simba ikifika nusu na fainali?
Kwa nini siwepo na Okla Magic? Yaani kwa nini siwepo sister? Huku na Okla, na Mwenda, na Onyango, na Baka Inonga.
Na Moses P.
Na Moses Phiri General. Sasa kwa nini sichukue ubingwa? Yaani mimi nachokwambia mwaka huu iwe jua iwe mvua, hawa yani hawatoki.
Mbona slogan ya upande wa pili iwe jua iwe mvua ndugu yangu?
Sisi tushaweka sisi yani slogani zote sisi tushaweka nyuma huko.
Oh, hii ilikuwa ya Simba.
Hii yote ya Simba yani mpaka kiingilio 3,000 tuliweka sisi mwaka jana.
Ya kweli haya kwamba iwe jua iwe mvua ilikuwa
Ukitaka kuamini kama wanaiga, wewe mwenyewe kwenye slogan hapo umeona iwe jua, basi ushaamini kwamba ni watoto, ushaamini kama ni watoto wadogo au anafuata mfano kutoka kwetu sisi.
wanasema ilikuwa ya kwao.
Na nakwambiaje, naingia makundi si kwa kishindo. Mechi inayofuata yeye aizungumzie hii Al Hilal, ndio mechi ya kuzungumzia ya mwisho kwake, kwa sababu inayofuata, kituo kinachofuata unajua nini? Tangaza basi kama mwendo kasi, kituo kinachofuata.
Bana, tumalize na namna ambavyo kikosi cha Simba msimu huu kipo na kinavyofanya vizuri upande wa kimataifa.
Ndio. Ndio.
Tumeshuhudia mechi dhidi ya Diago.
Ndio. Simba kama Simba mwaka huu kwanza moja na naishukuru management yangu kupitia mtendaji mkuu Babla Gonzalez. Hakika mimi kwanza kwa kifupi namkubali sana Babla. Babla mimi namkubali sana. Aliona tumepotea, akasema haiwezekani, akamleta kocha mzawa, akakaa pale Mgunda. Mgunda kama unavyomuona sasa hivi anapambana kuhusu timu. Alafu kingine kilichokusaidia pale Simba Sports Mgunda ni kama baba. Na ndio maana hata kama kila waandishi wa habari wakimuuliza mchezaji vipi, asema yule mimi ni kama mwanangu. Kwa hiyo wachezaji sometimes wanafurahiwa na kauli za Mgunda. Mchezaji anapambana kutokana na kocha jinsi anavyoonyesha uwanjani. Au sio bwana? Hata we mzazi kwa mfano kama mwanao anatoka shuleni anakuuliza baba, anakusalimia afu wewe uitikii, mtoto hawezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo Mgunda kama Mgunda ameleta kitu kimoja kikubwa sana kwenye timu. Mimi ninachoshauri wana Simba, klabu ya Simba, mtendaji mkuu Babla na watu wote, tumpe mkataba Mgunda. Yaani siamini, yani sioni kama Yanga atatoka tarehe 23.
Shukrani sana.
Asante.